Uongozi wa KiAtU TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema, ndio hunu ushafika.
Wenzetu wengi hapa wanavyoamini, lakini mimi siamini hivyo kwa sababu ndo tunajijua sisi wenyewe. Aoa nje kwa wanavyoamini hapa kwamba hapa jamaa ndio makao makuu ya Kadiria. Si kweli. Kuna Kadiria nyingi zinafanya vizuri kuliko sisi, bali sisi inabidi tukasome kwa wenzetu. Sisi sifa tu, Kadiria hapa sio makao makuu, kwa sababu kwanza muridi wenyewe hawapo, wanangojea kama hivi na waoni tena. Lakini kuna Kadiria mimi nazijua wenzetu wana mafundisho mazuri, kila siku wanakuwepo, siku ya uradi wanakuwepo. Inasikitisha kuona wanakadiria hawaheshimu hata nyiradi walizowekewa na mashehe zao. Hata wakati wa Mtume walikuwepo watu wanachanga, wanafanya mambo wanachanga, lakini sisi katika mambo magumu kuchanga. Mtu kanzu yake hii zile nyekundu nyekundu zote anazishindilia huku ndani katika pajama, isipokuwa akitoa hapa hela zake, akitoa hapa jiti jiti, maana yake 200 100 wanaita jiti jiti, na 500 sana sana katoa 1000 muridi. Yaani akiingiza huku kama kwamba hivi vidole vina macho vinajua kabisa hii hapa, hii wekundu wa Msimbazi haitoki. Hii jiti hii hapa 500, akiibuka nayo hiyo hiyo 500, yani vidole vinaona. Hatuendi namna hiyo jamani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tariqatul QAADIRIYYA ya Temeke jijini Dar es Salaam iliasisiwa ama kuanzishwa na Sheikh Hassan Bakari Mkoyogore baada ya kufikwa na umauti na kutangulia mbele za haki. E Allah tabaraka taala, inuirie radhi roho ya marehemu huyu na umuhifadhi katika kundi la waja wema waliotangulia. Bas, uongozi wa kusimamia tariqa, dhikri na nyiradi mbalimbali ukawa chini ya Sheikh Ali Muhidini Mkoyogore. Kwa usimamizi wake huo, dhikri, qiyam na kutoleana nasaha. Baada ya hayo, akapanga shekhe huyu kufanyika katika kipindi cha Idi na siku yoyote itakapotokea ziara fulani ndani ya Masjidi Al-Qadiria. Yote hayo mtazamaji wangu yanafanyika katika msikiti wa Al-Qadiria, msikiti ambao unasimamiwa na viongozi thabiti na wenye busara. Kwa uchache nitaje baadhi ya viongozi hao unaoona hapo juu. Aliyeko upande wa kushoto ni imamu mkuu wa Masjid Al-Qadiria, Ustadhi Hasani Zailai Mkoyogore. Wa katikati yake ni Shekhe Ruya Kondo Fundogoro, msoma adhana mkuu katika msikiti huo, na wa upande wa kulia kwake ni Ustadhi Muhammad Hassan Mkoyogore, imamu msaidizi. Mtazamaji wangu, hii ndiyo baadhi ya safu ya uongozi katika msikiti wa Qadiria uliopo Temeke, mtaa Changani, jijini Dar es Salaam. Sasa basi, ungana nami ili kuweza kutazama kupitia runinga yako kile kilichofanyika ndani ya msikiti huu mnamo tarehe ya Kiislamu mfungo mosi Shawwal mwaka 1436, sawa na tarehe isiyokuwa ya Kiislamu tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2015 miladia, katika Idi el-Fitri. Karibu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.